Habari, karibuni darasani. Leo nina bridal style, nitakuelekeza jinsi gani ya kubana hii nywele. Sawa sawa. Hapa ni mwanzoni kabisa. Nitagawa nywele zangu katika sehemu mbili tofauti. Nitakata upande wa mbele, nitaiachilia, alafu nitakwenda kukata na upande huu wa nyuma. Sawa, nywele za mteja wangu kidogo ni fupi, lakini nikizivuta kwa hapa juu zinafikia zote. Sawa, utaangalia. Unaweza ukagawa tena kipande kingine upande wa chini ili uweze kubana za katikati ukapata ile pointi ya kuweza kuzileta nywele zako zote upande wa katikati. Unapopaka gel, paka gel kidogo tu, usitumie gel nyingi sana. Sawa sawa. Kama ni mgeni basi nikukumbushe tu, jina langu mimi ni Farida Othman na hakikisha una subscribe YouTube channel hii ili upate kujifunza vitu vingi vizuri zaidi. Sawa? Mbali na hapo, kuna wale ambao mnatamani kujifunza kupitia madarasa yetu ya online, utalipia shilingi 12,000 tu. Utajifunza kusuka, kufanya makeup na vitu vingine ambavyo ni vingi. Karibuni sana sana sana. Kwa wale ambao mnahitaji madarasa ya live, chuo chetu si kipo Dar es Salaam, Tegeta, Tanzania. Mafunzo na huduma tunazotoa sisi ni za uhakika. So, tunawakaribisha sana. So, nitabana nywele yangu hivi ambavyo unaona. Kwa nikisha ibana hii nywele katikati, nitaenda kuzikusanya zote. Yaani hizi nywele zote tutazikusanya, tutazileta katikati kidogo kidogo. Na hii sio kazi ya dakika moja au mbili. Kuna wale ambao mnachukua nywele kwa kuzirundika. End of the day unambana mteja hajafika hata shughulini, nywele imesha achia. Kuwa makini unapobana nywele ya mteja wako. Sawa? Yeah, so nitaendelea kubana nywele yangu as you can see, and then baada hapo sasa nitakwenda kuonyesha hatua nyingine inayofuata. Uzi ukizidi unaweza ukaukata au ukautumia kwa nywele hizo ambazo zimebakia. You see? Haya. So nitazivuta hizo mbele, nitazivuta pia zote katikati. Kwa hiyo the issue sio kubana nywele upande wa juu. Issue ni hizi nywele za chini unaziweka katika misingi gani? Sawa? Kwa make sure kwamba unafanya mazoezi. Kwa wale ambao mmeshajiunga madarasa yetu, umefanya mazoezi, umemaliza, tuma picha tulichokufundisha kwenye grupu, fanya mazoezi, tutumie ile feedback yako. Kwa hiyo karibuni sana sana sana. Make sure kwamba kama ambavyo tuna show love kwa kushare video hizi kwako, basi na wewe hakikisha una share na watu wengine ili watu wote tupate kujifunza zaidi na zaidi. Okay? So tutaenda kuibana nywele yetu hapa katikati hivi ambavyo unaona. Kwa hiyo unaweza ukaweka way, sawa? Utaangalia sasa na wewe na mteja wako. Unaweza ukaweka way and then hii utaisuka ili kwenda kubana kile kidoti cha katikati. Sawa. Hii ni style simple. Wakati mwingine unaweza kukutana na bibi harusi hataki vitu vingi, lakini anataka kuonekana classic na akapendeza zaidi. Sawa? So rasta naenda kutumia ni Bambocha kutoka Darling Tanzania. Ni nywele ambayo ni nzuri kwa wale ambao mnapenda kubana nywele. Jamani, kama hujawahi kutumia nywele, hebu jaribu, utakuja unishukuru. So nywele yangu nitakwenda kuishonea hapa katikati hivi. Na uzuri wa hii nywele, kuna wale ambao mnapenda tu kubana nywele na kuachia. Unaweza ukaibana pia ukaachia, still bado ukawa na muonekano ambao ni mzuri. Sawa sawa. Kwa hiyo tutabana, kama sindano inateleza unaweza kutumia taulo kama ambao nimetumia mimi, and then tutaibana katikati, tutaenda kuichomeka hivi. You see? Tutaishusha hapo. Alafu baadaye sasa nitakwenda kuibana na chupio. Hichi ninachoweka ni kidoti ili kuifanya raundi yangu mimi iwe kubwa zaidi. Sawa? Lakini pia itakufanya uwe comfortable, ujue chupio yako unaenda kuichoma wapi. Tunaelewana? Tutazishusha nywele zetu. Unaweza ukafunga na uzi ili kuifanya nywele ionekane, kwa sababu ikichambuka hivi itakusumbua. Kwa hiyo unaweza ukaifunga na uzi hapo ili kuifanya nywele yako ionekane zaidi. Hivi unavyoona ninachokifanya. Unapofunga usilegeze sana wala usikaze sana, inakuwa tu katikati, sawa? Kama hivi ambavyo unaona. Alafu nitakwenda kuzichukua nywele zangu, nitazibana hapo hapo juu, alafu nitakwenda kuonyesha ni kitu gani kinaenda kutokea. Kwa hiyo kama unatamani kujifunza kusuka, jamani, karibuni sana chuoni kwetu. Unatamani kujifunza kubana mibano mbalimbali kwa maharusi, karibuni sana. Mafunzo na huduma tunazotoa sisi ni za uhakika. Kwa hiyo njoo darasani, njoo tukufundishe, njoo ujipatie ujuzi wako. Okay? Kwa hiyo hivyo. Lakini pia kama unatamani kujifunza online, hauwezi kuja darasani, lipia shilingi 12,000. Namba yangu ni hiyo ambayo unaona kwenye screen. Mimi huwaga naambia mlolongo usiwe mwingi. Chukua namba, lipia, jina ni Farida, njoo na SMS ya muamala WhatsApp au niambie nimelipia jina fulani, nikuunge kwenye grupu tuanze kusoma. Sawa eh? Kwa hiyo hivyo, nitaendelea kuibana nywele yangu pande zote, kulia kushoto, kulia kushoto, upande wa nyuma, upande wa mbele, ili tu tukapate ile final touch. Sawa? Kwa hiyo tutabana, baada hapo tutakwenda kuonyesha ule ambao utakuwa ni muonekano wa mwisho. Kwa wale ambao ni maharusi, karibuni sana, tunapamba maharusi. Wale ambao ni mamaids, mabibi harusi, karibuni sana sana. Wateja wa kawaida tunatoa huduma za aina zote, kusuka, kufanya makeup na vingine vyote ambavyo vinahusiana na saluni. Karibuni sana. Ofisi zetu sisi zinapatikana Dar es Salaam, Tegeta, Azania. You see? So nitaenda kumalizia malizia hapa. Kwa hiyo kuna wale ambao mkijaribu kubana hii style labda unahisi kwamba kuna ugumu, kuna nini, lakini no, unapofanya mazoezi lakini pia unapokuwa kwenye madarasa yetu itakuwa ni rahisi kukuambia hapa umekosea, hapa umepatia, hapa rekebisha, hapa ongeza, hapa punguza. Sawa sawa? Yeah, kwa hiyo karibuni sana sana sana. Nitaenda kuibana nywele yangu and then finally itakuwa round yangu imekamilika. Na huu ambao nitakwenda kuonyesha hapa ndo muonekano wetu wa mwisho kwa siku hii ya leo. Umeona tumeenda kuweka viurembo rembo. I hope umeenjoy the video, lakini pia umejifunza kitu. Mimi nikwambie tu jina langu mimi ni Farida Othman, na usikose kunifuatilia katika mitandao ya kijamii. Instagram natumia Farida Makeup Artist, lakini pia tuna page yetu ya chuo ya Farida Beauty Academy. Make sure kwamba unatufollow kwa updates zaidi. Facebook ni Farida Makeup Artist.